Ukiangalia wachezaji niliokuwa naye mimi unaweza ukasiisha kwenye mitope mitope. Bro, mimi nikwambie kitu, usajili wa dirisha dogo ni usajili wa thamani sana. Afrika Mashariki na Kati na Afrika, asilimia kubwa wachezaji tuliwasajili sisi walikuwa wanaenda zao Europe. Lakini sisi tumefanya kwa huyu amekuja ndani ya Simba Sports. Unaenda kumtisha kwenye mitope tena wapi na wapi bro? Hii Simba ni nyingine. Kwanza wanapongeza wale bodi ya ligi. Wakaangalia wakasema Simba Sports Libasse Gueye na wenzake wachezeshe kwenye matope. Haiwezekani. Simba unajua tunataka burudani, imepigwa pale, imekwenda kule, imekwenda kule. Mimi naendelea kuhesabu mipasi yangu. Hiyo ndio Simba.
Itakuwa dhambi usipomzungumzia Elie Mpanzu Kibisawala.
Drr mashine malizia drr mashine.
Amerejea.
Sio amerejea, kocha tunaye na tunatamba naye. Kwanza ukishakuwa na kocha anajua kusoma ramani ya mchezo, timu inacheza vipi, timu inakwenda wapi, inakwenda wapi, inakwenda wapi. Hiyo ndio Simba bro. Asilimia kubwa hata wale mashabiki wengi walikuja leo uliona TRA, wale wengi ni Simba Sports. Na ndio maana tulipopiga chuma tatu wote wakakaa kimya, wakawa sasa wanashangilia nini? Simba Sports. Kigoma chao chote kikayayuka. Hiyo ndio Simba ya season 2.
Sio kweli, sio kweli, sio kweli.
Ni kwamba mmewafunika.
Hamna, sio kweli.
Bro, TRA washukuru kwa vile tunawaheshimu. Kuna mambo yale ya kodi, tukiwafanyia ubaya ubwela kizaidi ile. Kodi watazidi kutupandishia. Tuna jengo pale tunalipa kodi kila mwisho wa mwezi Simba Sports bro.
Itakuwa tafu. Ila sisi
Bro, flat tulikuwa na leo hawaamini. Mimi najiuliza hivyo hawa TRA unatoka nao sare kivipi?
Unauliza watani hao manake.
Hii na hiyo umesema wewe. Mimi nauliza hivyo TRA unatoka nao sare kivipi? Bro, Simba ina enjoy.
Wewe ni miongoni mwa mashabiki ambao umekuwa ukitazama mpira sana.
Yeah.
Hasa wapinzani na kwako.
Yeah.
Kwa tukio ambalo limejitokeza siku ya jana, basi na shaka una kitu ambacho unatamani kuzungumza.
Tayari masaa 72 washatoa yao.
Bado.
Kwa nini? Kitu kiko very clear bro. Mzee Kikala kafanya maajabu pale, kila mtu kaona.
Mzee Kikala,
Bro, anashuka mwenyekiti wa timu yako kutoka jukwani hadi chini kwenye picha anakufuata kukubembeleza. Wewe ukiangalia wachezaji niliokuwa naye mimi unaweza ukasiisha kwenye mitope mitope. Bro, mimi nikwambie kitu, usajili wa dirisha dogo ni usajili wa thamani sana. Afrika Mashariki na Kati na Afrika, asilimia kubwa wachezaji tuliwasajili sisi walikuwa wanaenda zao Europe. Lakini sisi tumefanya kwa huyu amekuja ndani ya Simba Sports. Unaenda kumtisha kwenye mitope tena wapi na wapi bro? Hii Simba ni nyingine. Kwanza wanapongeza wale bodi ya ligi. Wakaangalia wakasema Simba Sports Libasse Gueye na wenzake wachezeshe kwenye matope. Haiwezekani. Simba unajua tunataka burudani, imepigwa pale, imekwenda kule, imekwenda kule. Mimi naendelea kuhesabu mipasi yangu. Hiyo ndio Simba.
itakuwa dhambi usipomzungumzia Elie Mpanzu Kibisawala.
Drr mashine malizia drr mashine.
Amerejea.
Sio amerejea, kocha tunaye na tunatamba naye. Kwanza ukishakuwa na kocha anajua kusoma ramani ya mchezo, timu inacheza vipi, timu inakwenda wapi, inakwenda wapi, inakwenda wapi. Hiyo ndio Simba bro. Asilimia kubwa hata wale mashabiki wengi walikuja leo uliona TRA, wale wengi ni Simba Sports. Na ndio maana tulipopiga chuma tatu wote wakakaa kimya, wakawa sasa wanashangilia nini? Simba Sports. Kigoma chao chote kikayayuka. Hiyo ndio Simba ya season 2.
Sio kweli, sio kweli, sio kweli.
Ni kwamba mmewafunika.
Hamna, sio kweli.
Bro, TRA washukuru kwa vile tunawaheshimu. Kuna mambo yale ya kodi, tukiwafanyia ubaya ubwela kizaidi ile. Kodi watazidi kutupandishia. Tuna jengo pale tunalipa kodi kila mwisho wa mwezi Simba Sports bro.
Itakuwa tafu. Ila sisi
Bro, flat tulikuwa na leo hawaamini. Mimi najiuliza hivyo hawa TRA unatoka nao sare kivipi?
Unauliza watani hao manake.
Hii na hiyo umesema wewe. Mimi nauliza hivyo TRA unatoka nao sare kivipi? Bro, Simba ina enjoy.
Wewe ni miongoni mwa mashabiki ambao umekuwa ukitazama mpira sana.
Yeah.
Hasa wapinzani na kwako.
Yeah.
Kwa tukio ambalo limejitokeza siku ya jana, basi na shaka una kitu ambacho unatamani kuzungumza.
Tayari masaa 72 washatoa yao.
Bado.
Kwa nini? Kitu kiko very clear bro. Mzee Kikala kafanya maajabu pale, kila mtu kaona.
Mzee Kikala,
Bro, anashuka mwenyekiti wa timu yako kutoka jukwani hadi chini kwenye picha anakufuata kukubembeleza. Wewe ukiangalia wachezaji niliokuwa naye mimi unaweza ukasiisha kwenye mitope mitope. Bro, mimi nikwambie kitu, usajili wa dirisha dogo ni usajili wa thamani sana. Afrika Mashariki na Kati na Afrika, asilimia kubwa wachezaji tuliwasajili sisi walikuwa wanaenda zao Europe. Lakini sisi tumefanya kwa huyu amekuja ndani ya Simba Sports. Unaenda kumtisha kwenye mitope tena wapi na wapi bro? Hii Simba ni nyingine. Kwanza wanapongeza wale bodi ya ligi. Wakaangalia wakasema Simba Sports Libasse Gueye na wenzake wachezeshe kwenye matope. Haiwezekani. Simba unajua tunataka burudani, imepigwa pale, imekwenda kule, imekwenda kule. Mimi naendelea kuhesabu mipasi yangu. Hiyo ndio Simba.
itakuwa dhambi usipomzungumzia Elie Mpanzu Kibisawala.
Drr mashine malizia drr mashine.
Amerejea.
Sio amerejea, kocha tunaye na tunatamba naye. Kwanza ukishakuwa na kocha anajua kusoma ramani ya mchezo, timu inacheza vipi, timu inakwenda wapi, inakwenda wapi, inakwenda wapi. Hiyo ndio Simba bro. Asilimia kubwa hata wale mashabiki wengi walikuja leo uliona TRA, wale wengi ni Simba Sports. Na ndio maana tulipopiga chuma tatu wote wakakaa kimya, wakawa sasa wanashangilia nini? Simba Sports. Kigoma chao chote kikayayuka. Hiyo ndio Simba ya season 2.
Sio kweli, sio kweli, sio kweli.
Ni kwamba mmewafunika.
Hamna, sio kweli.
Bro, TRA washukuru kwa vile tunawaheshimu. Kuna mambo yale ya kodi, tukiwafanyia ubaya ubwela kizaidi ile. Kodi watazidi kutupandishia. Tuna jengo pale tunalipa kodi kila mwisho wa mwezi Simba Sports bro.
Itakuwa tafrani. Ila sisi tunayo.
Bro, flat tulikuwa na leo hawaamini. Mimi najiuliza hivyo hawa TRA unatoka nao sare kivipi?
Unauliza watani hao manake.
Hii na hiyo umesema wewe. Mimi nauliza hivyo TRA unatoka nao sare kivipi? Bro, Simba ina enjoy.
Wewe ni miongoni mwa mashabiki ambao umekuwa ukitazama mpira sana.
Yeah.
Hasa wapinzani na kwako.
Yeah.
Kwa tukio ambalo limejitokeza siku ya jana, basi na shaka una kitu ambacho unatamani kuzungumza.
Tayari masaa 72 washatoa yao.
Bado.
Kwa nini? Kitu kiko very clear bro. Mzee Kikala kafanya maajabu pale, kila mtu kaona.
Mzee Kikala,
Bro, anashuka mwenyekiti wa timu yako kutoka jukwani hadi chini kwenye picha, anakufuata kukubembeleza. Wewe ukiangalia wachezaji niliokuwa naye mimi unaweza ukawachezesha kwenye mitope mitope. Bro, mimi nikwambie kitu, usajili wa dirisha dogo ni usajili wa thamani sana. Afrika Mashariki na Kati na Afrika, asilimia kubwa wachezaji tuliwasajili sisi walikuwa wanaenda zao Europe. Lakini sisi tumefanya kwa huyu amekuja ndani ya Simba Sports. Unaenda kumtisha kwenye mitope tena wapi na wapi bro? Hii Simba ni nyingine. Kwanza wanapongeza wale bodi ya ligi. Wakaangalia wakasema Simba Sports Libasse Gueye na wenzake wachezeshe kwenye matope. Haiwezekani. Simba unajua tunataka burudani, imepigwa pale, imekwenda kule, imekwenda kule. Mimi naendelea kuhesabu mipasi yangu. Hiyo ndio Simba.
itakuwa dhambi usipomzungumzia Elie Mpanzu Kibisawala.
Mashine malizia mashine.
Amerejea.
Sio amerejea, kocha tunaye na tunatamba naye. Kwanza ukishakuwa na kocha anajua kusoma ramani ya mchezo, timu inacheza vipi, timu inakwenda wapi, inakwenda wapi, inakwenda wapi. Hiyo ndio Simba bro. Asilimia kubwa hata wale mashabiki wengi walikuja leo uliona TRA, wale wengi ni Simba Sports. Na ndio maana tulipopiga chuma tatu wote wakakaa kimya, wakawa sasa wanashangilia nini? Simba Sports. Kigoma chao chote kikayayuka. Hiyo ndio Simba ya season 2.
Sio kweli, sio kweli, sio kweli.
Ni kwamba mmewafunika.
Hamna, sio kweli.
Bro, TRA washukuru kwa vile tunawaheshimu. Kuna mambo yale ya kodi, tukiwafanyia ubaya ubwela kizaidi ile. Kodi watazidi kutupandishia. Tuna jengo pale tunalipa kodi kila mwisho wa mwezi Simba Sports bro.
Itakuwa tafrani. Ila sisi tunayo.
Bro, flat tulikuwa na leo hawaamini. Mimi najiuliza hivyo hawa TRA unatoka nao sare kivipi?
Unauliza watani hao manake.
Hii na hiyo umesema wewe. Mimi nauliza hivyo TRA unatoka nao sare kivipi? Bro, Simba ina enjoy.
Wewe ni miongoni mwa mashabiki ambao umekuwa ukitazama mpira sana.
Yeah.
Hasa wapinzani na kwako.
Yeah.
Kwa tukio ambalo limejitokeza siku ya jana, basi na shaka una kitu ambacho unatamani kuzungumza.
Tayari masaa 72 washatoa yao.
Bado.
Kwa nini? Kitu kiko very clear bro. Mzee Kikala kafanya maajabu pale, kila mtu kaona.
Mzee Kikala,
Bro, anashuka mwenyekiti wa timu yako kutoka jukwani hadi chini kwenye picha, anakufuata kukubembeleza. Wewe ukiangalia wachezaji niliokuwa naye mimi unaweza ukawachezesha kwenye mitope mitope. Bro, mimi nikwambie kitu, usajili wa dirisha dogo ni usajili wa thamani sana. Afrika Mashariki na Kati na Afrika, asilimia kubwa wachezaji tuliwasajili sisi walikuwa wanaenda zao Europe. Lakini sisi tumefanya kwa huyu amekuja ndani ya Simba Sports. Unaenda kumtisha kwenye mitope tena wapi na wapi bro? Hii Simba ni nyingine. Kwanza wanapongeza wale bodi ya ligi. Wakaangalia wakasema Simba Sports Libasse Gueye na wenzake wachezeshe kwenye matope. Haiwezekani. Simba unajua tunataka burudani, imepigwa pale, imekwenda kule, imekwenda kule. Mimi naendelea kuhesabu mipasi yangu. Hiyo ndio Simba.
itakuwa dhambi usipomzungumzia Elie Mpanzu Kibisawala.
Mashine malizia mashine.
Amerejea.
Sio amerejea, kocha tunaye na tunatamba naye. Kwanza ukishakuwa na kocha anajua kusoma ramani ya mchezo, timu inacheza vipi, timu inakwenda wapi, inakwenda wapi, inakwenda wapi. Hiyo ndio Simba bro. Asilimia kubwa hata wale mashabiki wengi walikuja leo uliona TRA, wale wengi ni Simba Sports. Na ndio maana tulipopiga chuma tatu wote wakakaa kimya, wakawa sasa wanashangilia nini? Simba Sports. Kigoma chao chote kikayayuka. Hiyo ndio Simba ya season 2.
Sio kweli, sio kweli, sio kweli.
Ni kwamba mmewafunika.
Hamna, sio kweli.
Bro, TRA washukuru kwa vile tunawaheshimu. Kuna mambo yale ya kodi, tukiwafanyia Tukiwafanyia ubaya ubwela kizaidi ile. Kodi watazidi kutupandishia. Tuna jengo pale tunalipa kodi kila mwisho wa mwezi Simba Sports bro.
Itakuwa tafrani. Ila sisi
Bro, flat tulikuwa na leo hawaamini. Mimi najiuliza hivyo hawa TRA unatoka nao sare kivipi?
Unauliza watani hao manake.
Hii hiyo umesema wewe. Mimi nauliza hivyo TRA unatoka nao sare kivipi? Bro, Simba ina enjoy.
Wewe ni miongoni mwa mashabiki ambao umekuwa ukitazama mpira sana.
Yeah.
Hasa wapinzani na kwako.
Yeah.
Kwa tukio ambalo limejitokeza siku ya jana, basi na shaka una kitu ambacho unatamani kizungumza.
Tayari masaa 72 washatoa yao.
Bado.
Kwa nini? Kitu kiko very clear bro. Mzee Kikala kafanya maajabu pale, kila mtu kaona.
Mzee Kikala.
Bro, anashuka mwenyekiti wa timu yako kutoka jukwani hadi chini kwenye picha, anakufuata kukubembeleza. Wewe ukiangalia wachezaji niliokuwa naye mimi unaweza ukawachezesha kwenye mitope mitope. Bro, mimi nikwambie kitu, usajili wa dirisha dogo ni usajili wa thamani sana. Afrika Mashariki na Kati na Afrika, asilimia kubwa wachezaji tuliwasajili sisi walikuwa wanaenda zao Europe. Lakini sisi tumefanya kwa huyu amekuja ndani ya Simba Sports. Unaenda kumtisha kwenye mitope tena wapi na wapi bro? Hii Simba ni nyingine. Kwanza wanapongeza wale bodi ya ligi. Wakaangalia wakasema Simba Sports Libasse Gueye na wenzake wachezeshe kwenye matope. Haiwezekani. Simba unajua tunataka burudani, imepigwa pale, imekwenda kule, imekwenda kule. Mimi naendelea kuhesabu mipasi yangu. Hiyo ndio Simba.
Itakuwa dhambi usipomzungumzia Elie Mpanzu Kibisawala.
Drr mashine malizia drr mashine.
Amerejea.
Sio amerejea. Kocha tunaye na tunatamba naye. Kwanza ukishakuwa na kocha anajua kusoma ramani ya mchezo, timu inacheza vipi, timu inakwenda wapi, inakwenda wapi, inakwenda wapi. Hiyo ndio Simba bro. Asilimia kubwa hata wale mashabiki wengi walikuja leo uliona TRA, wale wengi ni Simba Sports. Na ndio maana tulipopiga chuma tatu wote wakakaa kimya, wakawa sasa wanashangilia nini? Simba Sports. Kigoma chao chote kikayayuka. Hiyo ndio Simba ya season 2.
sio kweli, sio kweli, sio kweli.
Ni kwamba mmewafunika.
Hamna, sio kweli.
Bro, TRA washukuru kwa vile tunawaheshimu. Kuna mambo yale ya kodi, tukiwafanyia ubaya ubwela kizaidi ile. Kodi watazidi kutupandishia. Tuna jengo pale tunalipa kodi kila mwisho wa mwezi Simba Sports bro.
Itakuwa tafrani. Ila sisi
Bro, flat tulikuwa na leo hawaamini. Mimi najiuliza hivyo hawa TRA unatoka nao sare kivipi?
Unauliza watani hao manake.
Hiyo umesema wewe. Mimi nauliza hivyo TRA unatoka nao sare kivipi? Bro, Simba ina enjoy.
Wewe ni miongoni mwa mashabiki ambao umekuwa ukitazama mpira sana.
Yeah.
Hasa wapinzani na kwako.
Yeah.
Kwa tukio ambalo limejitokeza siku ya jana, basi na shaka una kitu ambacho unatamani kizungumza.
Tayari masaa 72 washatoa yao.
Bado.
Kwa nini? Kitu kiko very clear bro. Mzee Kikala kafanya maajabu pale, kila mtu kaona.
Mzee Kikala.
Bro, anashuka mwenyekiti wa timu yako kutoka jukwani hadi chini kwenye picha, anakufuata kukubembeleza. Wewe ukiangalia wachezaji niliokuwa naye mimi unaweza ukawachezesha kwenye mitope mitope. Bro, mimi nikwambie kitu, usajili wa dirisha dogo ni usajili wa thamani sana. Afrika Mashariki na Kati na Afrika, asilimia kubwa wachezaji tuliwasajili sisi walikuwa wanaenda zao Europe. Lakini sisi tumefanya kwa huyu amekuja ndani ya Simba Sports. Unaenda kumtisha kwenye mitope tena wapi na wapi bro? Hii Simba ni nyingine. Kwanza wanapongeza wale bodi ya ligi. Wakaangalia wakasema Simba Sports Libasse Gueye na wenzake wachezeshe kwenye matope. Haiwezekani. Simba unajua tunataka burudani, imepigwa pale, imekwenda kule, imekwenda kule. Mimi naendelea kuhesabu mipasi yangu. Hiyo ndio Simba.
Itakuwa dhambi usipomzungumzia Elie Mpanzu Kibisawala.
Drr mashine malizia drr mashine.
Amerejea.
Sio amerejea. Kocha tunaye na tunatamba naye. Kwanza ukishakuwa na kocha anajua kusoma ramani ya mchezo, timu inacheza vipi, timu inakwenda wapi, inakwenda wapi, inakwenda wapi. Hiyo ndio Simba bro. Asilimia kubwa hata wale mashabiki wengi walikuja leo uliona TRA, wale wengi ni Simba Sports. Na ndio maana tulipopiga chuma tatu wote wakakaa kimya, wakawa sasa wanashangilia nini? Simba Sports. Kigoma chao chote kikayayuka. Hiyo ndio Simba ya season 2.
Sio kweli, sio kweli, sio kweli.
Ni kwamba mmewafunika.
Hamna, sio kweli.
Bro, TRA washukuru kwa vile tunawaheshimu. Kuna mambo yale ya kodi, tukiwafanyia ubaya ubwela kizaidi ile. Kodi watazidi kutupandishia. Tuna jengo pale tunalipa kodi kila mwisho wa mwezi Simba Sports bro.
Itakuwa tafrani. Ila sisi
Bro, flat tulikuwa na leo hawaamini. Mimi najiuliza hivyo hawa TRA unatoka nao sare kivipi?
Unauliza watani hao manake.
Hiyo umesema wewe. Mimi nauliza hivyo TRA unatoka nao sare kivipi? Bro, Simba ina enjoy.
Wewe ni miongoni mwa mashabiki ambao umekuwa ukitazama mpira sana.
Yeah.
Hasa wapinzani na kwako.
Yeah.
Kwa tukio ambalo limejitokeza siku ya jana, basi na shaka una kitu ambacho unatamani kizungumza.
Tayari masaa 72 washatoa yao.
Bado.
Kwa nini?
Kitu kiko very clear bro. Mzee Kikala kafanya maajabu pale, kila mtu kaona.
Mzee Kikala.
Bro, anashuka mwenyekiti wa timu yako kutoka jukwani hadi chini kwenye picha, anakufuata kukubembeleza. Wewe.